Wasanii wa hapa kempu hawana hela.
JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Hii ni JPS TV Online pamoja tukupasha. Mimi ndo nitaga Mama DP Shakira, au sio? Kwenye pitapita zetu za kila siku tumekutana na mwanadada Peace Kali, au sio? Ukimwona mwenyewe unasema ya mrembo wa Kempo ndo mtaga Nandy, au sio? Atajitambulisha kwa majina mengine Nandy au ushagua lingine jina mami?
Hapana, ndo hilo hilo.
Nandy ana Kempo au Princess?
Princess.
Sio Nandy wa Kempo.
Hamna.
Kwa nini sio Nandy wa Kempo?
Ni mwingine huyo.
Ni wengine sio wewe.
Yeah.
Okay, mami, naendeleaje lakini?
Niko poa.
Nyumbani
Wako poa.
uko poa? Vipi mwanangu, ulisikia skendo ya Jenny Mautamu?
Jeni.
Yeah.
Ah, nimesikia sikia.
Ameongeleaje nyinyi mabinti wa Piskali wa Kempo?
Eti hatujui kuoga.
Oh, umesemaje kwa hiyo? Amjui kuvaa, mjui kuoga, yeye ndio mzuri kuliko nyinyi wote.
Inawezekana ni kila mtu na muonekano wake.
Yeah. Ila wewe kivyako anakuzidi au?
Yaani tunapishana. Tunapishana kwa vitu vingi sana.
Kama kipi hicho ambacho mnapishana kwa muonekano wako wewe?
Anaweza kuwa ananizidi vitu vingi kwa sababu yeye ni mtoto ambaye anatoka toka sana. Mimi ni wa hapa hapa Checheni, hata Makere sipajui.
Wewe unakubali sio Piskali?
Ah, una upiskali gani wewe? Kwenda da kidogo ndo unajifanya piskali, sio tu kudepo kule.
Jameni. Alafu ameongelea kwamba nyinyi hamjitume, hamjui biashara, mnajitegemeza sana kwa wanaume, hamjui kutafuta. Sijui nini naona isemaje kivyako.
Yeye ana biashara gani?
Tena kazi mjini.
Inawezekana.
Unahisi ni kazi gani ambayo anafanya kule mjini?
Mjini kuna kazi nyingi, hata kujiuza si ni kazi.
Kwa hiyo unahisi kwamba anajiuza?
Ah, anajua mwenyewe huko, mimi simfuatiliagi sana, japokuwa ni rafiki yangu lakini simfuatiliagi sana.
Kwa hiyo unakuwaje rafiki usijue kazi ya mwenzio? Kwa hiyo tuseme kifupi anajiuza na ndio maana kazi yake iko public. Maana kazi ya kujiuza ndio haikuwagi public, lakini kama biashara mambo mengine anakuwa yako public sana.
Hapana, Jeni hajiuzi, Jeni ana kazi, anatumika dukani, anauza nguo.
Anauza nguo kweli?
Yeah.
Mbona ameniambia kwamba anauza vipodozi? Duka vipodozi. Sasa ishakuwa different here.
Ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo hiyo hivyo.
Ndio hiyo hiyo vipi? Kwa hiyo tuseme kifupi na umekubali hujui kuoga, hujui kuvaa.
Ah, mimi najua kuoga. Wewe unanichukuliaje? Ingia kwenye page yangu kwanza uone mali safi. Mtoto nimekaa bwana.
I say, hapo mwanangu kuna skendo ambayo ina trend hapa mtandaoni kwamba Ape ametelekeza watoto wake hawa watatu. Ape ametelekeza watoto wake hawa watatu, ametelekeza watoto waishi nyumbani kwao, yani hajulikani ambako anaishi yeye.
Hapa kwanza ndo nani?
Unajua Ape kama amechora tattoo ya Gatuso hapa.
Simjui mimi.
Ni video fulani hivi.
Ah, kumbe ni Queen Video. Wanajuana maisha yao.
Alafu anavuta bangi, anavuta na sigara, na shisha vyote. Vipi na unaweza kuvuta?
Hamna.
Kwa nini?
Mimi nakunywaga soda tu.
Soda ukipewa bia, sigara wewe. Mbona unasikiaga unavuta?
Hamna. Wewe unanichukuliaje jamani?
Mimi nisikie ndo watu ndo wanaongea.
Ni maneno tu yanaongeleka mbona.
Lakini sio kweli.
Sio kweli.
Ukibainika.
Kawaida mara moja moja sio dhambi.
Ah, kwa hiyo unavuta bana. I say never. Okay.
Meni bwana. Yeah?
Na kati amekuposta na kupenda sana malkia wake.
Uzalishaji.
Kwa nini sasa?
Unanichukuliaje? Mimi ya kutembea na Nyagomeni.
Yukoje jamani? Si mbuzi la mambuzi au sio? Mstaa wa Kempo.
Kwa mademu zake.
Kama kina nani?
Dogozu.
Ah, na wakati wanasema ni nani tu.
Nani?
Wakupiga na kuacha.
Ndio hivyo hivyo wakupiga na kuacha ndio washapigana huko.
Yeye na ushapiga.
Hapana mtoto.
Kwa nini?
Siwezi.
Wewe ni mtoto Nyagomeni?
Sana.
Nyagomeni mtoto hiyo. Kivipi sasa? Au unajua show yake ndio maana mpaka unaongelea kwamba ni mtoto?
Ah, mimi sina mahusiano sana na wasanii. Wasanii hapa kempu hawana hela.
Okay. Wewe unafanya kazi gani mpaka useme wenzako hawana hela?
Sina kazi yoyote, mimi ni mtoto wa mama.
Wewe unajitegemeza kwa wanaume kupata hela.
Hamna. Shoga yangu. Pesa za mwanaume aziliwi hivyo. Zitakuponza.
Ukoona kula na unajua.
Ah.
Ushawahi kuliwa na nani? Ushawahi kuliwa na nani?
Pesa za mwanaume zitakuponza. Mimi mtoto wa mama jamaa.
Oh, okay. Okay, alafu kuna msemo unasema kwamba mwanaume kama hana pesa huwezi kukaa naye. Vipi na wewe ni mmoja wapo?
Hamna. Tuna maisha na pesa baadaye.
Kwa kivipi sasa?
Mtu akipenda,
Yeah.
yani mwanaume hata yeye maskini aje. So mwanaume hela, hela, hela zitakupeleka sehemu pabaya jamani, shogangu.
Wewe maskini akija twende twende.
Twende, kama nimemridhia tutaenda, tunaishi.
Kwa hiyo vipi? Kuna watu wengine wanaongea kwamba mwanaume asipokupatia hela na hela anazo, hakupendi. Hiyo msemo huo unaisemaje?
Kila mtu na muonekano wake wa maisha. Yeah.
Kwa hiyo kama mwanaume akupatie pesa hakupendi.
Ananipenda kama ana, mimi siwezi kumforce.
Yeye anazo.
Anazo? Atanipa kama anazo shogangu. Ataanzaje kwanza kwa mfano kosa kunipa hela? Mwenyewe niangalie kwanza nimekaaje.
Upo umekaa, geuka tuone.
Kishua sana. Nalo kama galio nalo shogangu.
Geuka. I say, wewe ni wa moto sana.
Nyama.
Vipi unaweza mwanaume wako wa kwanza kuona kwenye mahusiano ni nani?
Ah. Kesi hiyo staki.
Tuambizane.
Kesi hiyo.
Kesi vipi bwana?
Simkumbukagi.
Mai, umkumbuki vipi?
Yupo zake USA huko mwanza.
Ila ushamkumbuka hapo.
Yupo USA. Alioaga.
Aliwaga. Kwani unahisi ni nini ambacho kilisababisha paka akawa akakuacha wewe?
Mimi sitaki kuolewa jamani. Sitaki kuolewa mapema.
Kwa hiyo alioa tu bahati mbaya, ila alikuwa anakupenda wewe.
Sana, alikuwa ananipenda sana. Sana.
Unahisi ni sababu gani ambayo ilimvutia sana kwako mpaka akakupenda kiasi kwamba hawezi kuishi bila wewe?
Sijui.
Una chochote cha kujiringia labda?
Unanionaje kwanza kwa mfano mwenyewe?
Mimi nakuona uko peace sasa ndio uongee mwenyewe.
Alishoboka na jicho hilo.
Nice, mrembo wa Kempo.
Nyama.
Mnyama mwingi sana.
Ya.
Kwa sasa unatoka na nani basi? Maana umekaa na wewe na Nyagomeni.
Ah, sipo kwenye mahusiano.
Uko single?
Nipo single. Sipo kwenye mahusiano.
Mbona naona unapostiwa sana, unagombania mtandaoni sana.
Watajijua wenyewe lakini mimi nipo single, sipo kuna mtu kwenye mahusiano.
Yeah. Okay, neno moja basi kwa Maslay Queen au mapiskali ambao wanajiita kwamba ni peace la camp, neno moja kwako.
Neno moja kwao kwanza. Mtoto kwanza wanaachaje kwanza watoto ili kwanza wavute bangi kujiuza. Unajua mtoto kuna wengine wanatafuta mtoto hawana kweli. Alafu yaani mimi namtafuta sana.
Kama wewe. Ila umeshamkosa.
Sana. Yaani nikimpata itakuwa shega kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo mtoto sio mtu wa kutelekezwa hivyo kwa sababu hujui ambaye atakusaidia mwisho ni nani shoga yangu. Wazingatie ni maisha haya.
Wale ambao wanaolewa na kurudi kwao kisa kupenda starehe.
Ah.
Maana ndio mabinti wengi wa camp walivyo.
Ni kufuatana na mwanaume mwenyewe. Wanaume ni watu wabaya sana. Usiwaone tu hivi tungali nao kwenye mahusiano. Ukikuwa ndani hivi anakuwa anakuona kama kikanyagio. Wa nje tena ndio anakuwa wazuri kuliko mke wake ambaye yupo ndani.
Unahisi hivyo kweli kwenye ndoa yako itakuwa hivyo?
Ah, mimi mume wangu atakuwa ananipenda bwana.
Sasa unasema wanaume wote.
Ah, ule tutarizi.
Hata kakako yuko hivyo.
Ah, kakaangu. Anajijua na maisha yake huko.
Okay, neno moja basi kwa mashabiki zako ambao wanamwangaliaga Nandy, mtoto jicho, shepu analo.
Ninalo.
Neno moja basi kwa mashabiki zako.
Mimi naomba tu wasaidie kunifollow na kunilike, mimi nipo kwa ajili yao. Yeah.
Kwa TV yetu pendwa.
Wazidi tu kuwa like na kuwa share vitu kama hivyo.
Subscribe basi.
Na kusubscribe.
Hey, jamani, subscribe. Okay, asante sana kwa kufuatilia kipindi hichi mpaka mwisho. Mimi ndo nitaga mama nyuma ya kamera Cool Mark na Kelvin, au sio mabishoa wetu wa JPS TV Online.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.